Tumsikilize Ahmed Ally akizungumzia swala zima la usajili ndani ya klabu ya Simba. Leo hii wametangaza kwamba wamejaribu kutupa ile tease kwamba mambo yameshawiva. Kwa hiyo nini kinaendelea?
Usajili umeshakamilika na faili nimekabidhiwa hapa. Kilichobaki tu kesho saa 7 kamili mchana ninaachia jina la kwanza la mchezaji wa kwanza ambaye amesajiliwa Simba Sports Club, na huyu anakuwa ni mchezaji wa kwanza bora kusajiliwa kesho saa 7 kamili mchana.
Na kwa nini saa 7 kamili?
Ndio muda wetu huo, muda wa adhuhuri ndio muda wetu Simba Sports Club. Mchana kweupe, dunia nzima imeamka inamshuhudia mchezaji wa maana anasajiliwa Simba Sports Club.
Kwa hiyo saa 7 kamili mchana adhuhuri ndo muda ambao Simba wa kuota jua.
Muda huo mpaka mamba huwa anatoka kwenye mto anakaa juu ya ufukwe kwa ajili ya kuota jua.
Na huyu anaotambulishwa kesho ndo yule ambaye anakuja kusimamisha maji ya bahari.
Usichanganye mafaili Twalib Mua. Hiyo ni mashine nyingine tu ya sampuli yake, yaani hiyo inajitegemea. Huyo ni mchezaji ambaye huku alikotoka ndiyo mchezaji bora, huku alikotoka amechukua tuzo nyingi kweli kweli. Ni mchezaji ambaye tumevutiwa na vitu vingi kutoka kwake. Kwanza ni ball player, ana uwezo mkubwa wa kuchezea, na unajua sisi Simba ni watu wa udambu udambu. La kwanza. La pili, ana uwezo mkubwa wa kukaba, lakini muhimu zaidi ana uwezo mkubwa wa kufunga. Huku alikotoka amefunga magoli mengi kweli kweli. Huyo ni mchezaji ambaye kesho anatambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Katika wachezaji wote waliosajiliwa mpaka muda huu, huyo ndio mchezaji mwenye kiwango bora kati ya wote waliosajiliwa.
Kwa upande wa Simba au timu zote?
Kwa upande wa timu zote, Simba ndio unakuwa ni usajili wa kwanza, lakini unakuwa ni usajili wa kwanza bora Tanzania.
Lakini mahasimu wenu hawajatangaza bado.
Hawajatangaza kitu gani?
Hawajatangaza wachezaji ambao wanawashusha msimu huu.
Wanasubiri tuwaache sisi alafu wao wachukue. Kwa hiyo bado ndo maana wako kimya, lakini sisi Simba tunatangaza kwa sababu tayari tumeshanunua mtu, tumeshavunja mikataba ya watu kwenye vilabu vyao, kwa hiyo tuko tayari kuwatangaza.
Lakini unakumbuka bwana, uliongea maneno kama haya kwamba Sawadogo ni fundi kweli kweli, mwisho wa siku akaja hapa akawa fundisho, sio fundi tena.
Ya kale ya nuki, we zamani ulikuwa Clouds ukawa Azam, sasa hivi uko EFM. Maisha yanabadilika, Twalib Mua. Twende mbele.
Kwa hiyo tutaraji kwamba vyuma vinavyokuja Simba ni vyuma vya kuisimamisha nchi na dunia kwa ujumla.
Twalib Mua, nikuhakikishie tu ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu na umekuwa kwenye industry ya media kwa muda mrefu na umekuwa mtangazaji wa mpira wa miguu kwa muda mrefu, lakini nakuhakikishia ndugu yangu, tangu umeanza kutangaza mpira nchi hii hujawahi kuona aina ya wachezaji ambao Simba tumewasajili msimu huu. Tusiandikie mate, tusiongee maneno mengi sana. Kesho saa 7 kamili mchana utakiona iko chuma, na ligi ikianza maji utaita maji.
Na anatokea wapi basi? Tudokeze kidogo hata nchi tu, maana jina hutaki kututajia.
Huyu mtu anatokea Afrika Magharibi. Afrika Magharibi huku.
Afrika Magharibi ni upande kutoka Afrika, ni nchi gani?
Sasa usipende nikwambie kila kitu, ni maeneo ya Guinea, Guinea Bissau, Equatorial Guinea huku, yes, Ivory Coast, Ivory Coast huku Nigeria. Yani mtu kutoka ukanda huu wa Afrika Magharibi anazungumza lugha tatu, anazungumza Kifaransa, anazungumza Kiingereza na anazungumza Kiarabu.
Okay, lini sasa mnaondoka kwenda Uturuki na kambi inaanza lini rasmi? Maana tushaona vipimo vinaanza kufanyika.
Uturuki tunaondoka wiki ijayo, muda wote kati ya Jumatatu ama Jumanne kwa ajili ya kuelekea Uturuki. Na jana na leo tumekuwa na zoezi la kupima afya. Wachezaji wetu wote ambao tunaelekea nao Uturuki tumewafanyia vipimo vya afya, na wale wengine wapya ambao watakuja akiwemo huyu wa kesho, naye atafanyiwa vipimo vya afya, na baada ya hapo sasa itakuwa ni safari ya kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season.
Bana, mmemsikia Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, akisema kwamba mkakati wao unaanza kesho. Kesho ndo unaanza kuachia vyuma na chuma cha kesho sio kile ambacho kinasimamisha bahari ya Hindi. Maji yale yakawa kama jiwe kwa muda.
Hiki ni kingine, fundi wa lugha.
Lakini ni mchezaji lakini ubora wa mchezaji huyu hajawahi kutangazwa Wala kusajiliwa na timu yoyote ndani ya nchi hii. Tigana Lukinja, Simba wanaanza kuachia vyuma kesho.
Naam. Nyakati wanasema wakati umetaradadi, elijitihada manjada. Yani kwamba muda umefika sasa. Unajua huwa nasisitiza sana kalenda ya pre-seasons, ya off season inavyokuwa, transfer za wachezaji. Kama sasa hivi tumesha maliza thank you, tunaanza welcome. Kwa kesho kitakachotokea itakuwa ni welcome, ndio muda wake umefika sasa. Inawezekana ukawa na mategemeo makubwa na mchezaji kwa maana ya kile ambacho alikuwa ana deliver huko alipo, lakini akaja pia nchini Tanzania akutana na changamoto. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka akiba ya maneno, lakini kwa kuwa wasemaji wa vilabu hivi usipokuwa na nakshi mbwembwe na vijigambo, utendaji wako unatiliwa mashaka sana. Kwa hiyo kuna muda lazima wasimame, wasimamie taasisi vile katika maono yao. Ndio maana hapo umemgusa swala la Sawadogo ambao wao wenyewe walituambia juu ya uwezo wao. Leo hii anakuambia ya kale hayanuki.
Ayanuki.
Kwa hiyo unaona anavyotutoroka na tudiverge kwamba bwana iko hivi, lakini tumpokee, tusubiri kuona performance yake ndani ya uwanja. Hii nimependa kitu kimoja kwa mujibu wake. Unaposema anaongea lugha tatu za mataifa matatu, maana yake ameadapt culture hizo. Kwa hiyo atakapofika Tanzania tunaongea Kiswahili, inawezekana akaenda speed ambayo inaweza kumrahisishia kwenye kucheza au katika uwepo wake nchini Tanzania. Inaonyesha na IQ ya hali ya juu.
Okay, bana, tumemsikia Ahmed Ali akisema, na kuna mtu hapa kanipenyezea hapa anasema anatambulishwa kesho na mchezaji raia wa Cameroon, Fondoh Malone.
Ya, kikubwa zaidi ni kwamba Simba Sports wanatambua kwamba kile kiwango cha mafanikio ambacho kwa miaka ya karibuni amekuwa kikiweka hususan kwa michuano ya kimataifa ni kama vile wametoa mwamko, na tayari vilabu vingine kama watani zao Young Africans nao wamekuwa wamejitafuta polepole, na kwa msimu uliomalizika nao wameanza kujipata taratibu. So wanatambua umuhimu wa kufanya sajili ambazo sasa zitawasogeza hatua kadhaa kwenda mbele zaidi, na kwa bahati iliyokuwa njema hata kaliba ya wachezaji ambao wanahusishwa na kusainiwa pale Unyamani, wengi ni tayari proven players, wamecheza katika michuano mikubwa, specifically ligi ya mabingwa. Mfano Shemalon uliyemtaja hapo wewe ameshiriki hatua ya makundi kutoka kwenye lile lilokuwa kundi dume la ligi ya mabingwa barani Afrika, akikumbana na vigogo kama vile mabingwa Al Ahly, Mamelodi Sundowns, mabingwa mara tano mfululizo pale South Africa nafikiri. Vile vile alikuwa pamoja na mabingwa wa Sudan Al Hilal. Kwa hiyo ukisajili beki wa kaliba hiyo hapa ambaye amecheza mechi 6 dhidi ya vilabu dume kama hivyo, ni dhahiri tayari ameshakumbana na mikiki mikiki, hana ugeni, hana mshangao kwenye kwenda kukutana na washambuliaji wakubwa aina za kina Kaharaba, aina za kina yule Namibia Peter Shalulile, au aina za kina Makabi Lilepo, hao wote kisha kumbana nao, ingawa ametoka kwenye timu ambayo wengi wanadai kwamba, sio wanadai, kitakwimu ndo klabu ambayo iliyo concede goli nyingi zaidi, bao 16 kwenye ligi ya mabingwa.